Mengi ya kuzungumza juu ya hili,
Nadhani taarifa klabu imeeleza kwamba tumeafikiana baada ya yeye kutoa mapendekezo hayo ya kujiuzuru, na sisi tumeridhia, kwa sababu kwenye mikataba ya makocha wote duniani lazima wanawekewa malengo. Kwa hiyo mlengo tuliokuwa tumejiwekea katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunafika at least hatua tuliyoifikia mwaka au msimu uliopita kufika, na yeye ametathmini akaangalia jinsi hali ilivyo, akaona kwamba bana, mimi nakubaliana, bora ni take responsibility na kujiuzuru. Kwa hiyo mapendekezo yake hayo yameridhiwa na bodi, na ndio maana tumetoa taarifa hiyo. Sioni kwamba kuna hoja nyingine.
lakini bado mapema sana, mngeendelea kumwamini Mangungu.
Tumetoka kwenye Club Champions of Africa na ndio ilikuwa lengo letu this time. Si rahisi au si vema sana kusema ni mapema, hali ya kuwa yale malengo yaliyokuwa yamefikiwa thamini yaliwekwa hayakiwa.
Lakini ukiachana na kocha Didier Gomes, pia mmemfurusha kazi kocha wa viungo, fitness kocha na kocha pia wa magolikipa. Pengine hawa sababu ni zipi zaidi?
Sababu ni baada ya kupokea tathmini na tumekaa nao na wao wenyewe wamesema bana, sawa, sisi tuko tayari ku take responsibility na wameondoka. Si kwamba kuondoka kwao kutaathiri kitu chochote. Tunachoamini kwamba tunajenga timu kama wao walivyokuja, basi wengine watakuja na timu itaendelea kuwepo.
Nafasi zao sasa zimezibwa na nani? Manake bilinge bilinge hii, na kesho mnacheza mchezo wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, huku pia tayari mmesha wafahamu wapinzani wenu katika kombe la shirikisho barani Afrika, Red Arrows,
Tunajiandaa na tutafanya vizuri. Benchi la ufundi lipo na litaendelea kufanya kazi.
na mmempa kijiti sasa Thierry Hitimana. Mmesema kipindi cha mpito, kocha mkuu lini anatua?
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Kwa sasa bado hatujakuwa tayari.
Nini unawaeleza mashabiki wa Simba, wanachama kwa ujumla wake?
Waendelee kuiunga mkono timu yao. Tunaendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaofuata.
Nam ni Murtadha Mangungu ya mwenyekiti wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza ni jinsi gani walivyokubaliana na kocha Didier Gomes Da Rosa hadi kuachana naye. Hii imeenda katika makubaliano yao ya kimkataba.
Yes.
Simba walihitaji wafike sehemu fulani, basi Gomes ameshindwa kufikia, imebidi basi wapitie vipengele vya mkataba. Ni
Na si sehemu fulani tulikuwa ni nusu fainali. Nusu fainali ndio ilikuwa makubaliano afike nusu fainali.
nusu fainali.
Sasa kabla wachambuzi hapa hawajazungumza, tumalizane na kocha Didier Gomes. Amezungumza mengi kweli kweli, ameomba bwana kuwajibika baada ya matokeo hayo na kuamua kujiuzuru nafasi hiyo baada ya matokeo ambayo yanafahamika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini pia ameushukuru uongozi wa Simba kwa muda wote ambao walikuwepo hapo, akiwashukuru pia mashabiki wa Simba pamoja na wanachama. Tumsikilize.
The disappointment, the sadness, and simply I decided to resign because the disappointment after the match on Sunday against Botswana team was very big. The disappointment, the sadness, and simply I needed to take my responsibility like head coach. It is the darkness time for Simba for sure. We didn't expect this elimination, particularly after leading the game 1-0 at the half time. We missed a lot of opportunity. We let too many space between our line, but it was a bad, bad moment, and for sure I needed to take my responsibility. I can say I wish very good luck to Simba. I appreciate this club. I appreciate the player, I appreciate Mr. Mo also, and I appreciate the fans. I want to say a special thanks asante sana to the fan who sent me a lot of message since Sunday. Very, very wonderful message. Thank you for
Ni Didier Gomes Da Rosa aliyekuwa kocha wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, akiwashukuru wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi na amesema ameamua kuwajibika.
Yes, kabisa. Jojob, karibu.
Mi siamini.
Kama ameamua kuwajibika, sio kuwajibishwa.
Yeah, siamini kwa sababu winning percent yake ni 75% ujue, ndani ya Simba. Sioni kama kuna kocha anaweza akajiuzuru kwa kuwa na hiyo winning percent ndani ya club ya 75%.
Na ukimsikiliza vizuri Mangungu kwenye mazungumzo yake ni kwamba baada ya matokeo sio kama Gomes ndo kaomba kuondoka, bali bodi imeomba kureview vipengele vya mkataba wake. Sijui unanielewa mpaka hapo.
Yes.
Sio kama Gomes ndo kaomba tu review vipengele vya mkataba, bodi imeomba kureview vipengele vya mkataba kwa sababu wanajua ndani ya kipengele cha mkataba kulikuwa na swala la kufika nusu fainali. Kwa hiyo automatically bodi wametumia kipengele hicho kutengua mkataba wa Didier Gomes. Kwa hiyo ukija kuniambia kwamba ameresign, hapana, siwezi kukubaliana na hilo swala kwa 100%
Wewe unakataa.
Licha ya yeye mwenyewe pia kuzungumza, manake mwenyewe pia amezungumza, amethibitisha hapo Jojob.
kabisa. Ana hiyo anachokifanya Gomes ni professionalism.
Oh, yes.
Umeelewa? Ni ule weledi tu wa kwamba okay, kwa sababu gani? Kwa sababu hakuambiwa unaondoka, ila anaambiwa kutokana na kipengele hichi ambacho kilikuwepo kwenye mkataba. Si kama unielewa? Kwa hiyo moja kwa moja na yeye hawezi kusema kwamba nimefukuzwa. Hawezi kusema hivyo kwa sababu anajua kimetumika kipengele fulani kwenye mkataba wake ambacho kilikuwepo ndani ya mkataba. So hawezi kusema kama nimefukuzwa. Isipokuwa atasema nimewajibika kutokana na nini? Anajua kwamba kuna kipengele hakikufikiwa. Kwa hiyo nimewajibika au nimewajibishwa kutokana na kile kipengele ambacho hakikufikiwa. Kwa moja kwa moja mimi ukiniambia ameresign, siwezi, yani hainiingia akilini. Na yoyote mwenye nadhani mwenye uelewa timamu hawezi kuelewa kama ni, I think wametumia njia sahihi ya kuamua Simba kwamba okay, tusimchafue Gomes na Gomes asichafue Simba. Ndio maana anasema ameresign na Gomes naye anasema kwamba nimewajibika kutokana na kipengele fulani.
Mkongwe Edo unasemaje?
Habari za ndani kabisa ambazo ninazo, nadhani wanaheshimiana Simba na Gomes, eh?
Yes.
Yeah.
Wanaheshimiana, lakini wote watatu kwa mujibu wa nani mpya za TFF hawana vyeti, hawana sifa za kuendelea kuwa katika bench la Simba. Wote watatu hawana sifa za kuendelea kuwa katika benchi la wekundu wa Msimbazi Simba, na hata kama Simba ingewatoa wale wa Botswana, in some stage wangeondoka, walipaswa kuondoka. Hata kama wangeshinda walipaswa kuondoka. Kwa hiyo kwa clarification ambayo nimepata kutoka kwa watu wangu wa ndani wa TFF ni kwamba wote watatu, na ndio maana wameondoka kwa pamoja. Mmoja yule Adela anapendwa sana, eh?
Adel.
Naona wengi wadau wengi kama wamemlilia hivi.
Lakini maskini na yeye imebidi aingie kwenye huo mkumbo kwa sababu hiyo. Hata wenyewe wanampenda viongozi na, lakini ni hilo ndilo ambalo wamenidokezea watu wa Simba ya kwamba kwa mujibu wa taratibu mpya za, kwa hiyo imetumika hiyo, na ndio maana unamuona Gomes mwenyewe amekubali sana kuondoka na Simba wameridhia, na nadhani unavyomuona kocha Tanzania Kiafrika anafanya interview nzuri kabisa kwenye website ya
La vyeti.
Ya club, yes.
klabu akiwa katika eneo la klabu na kwa busara zote
Yani ni kama Ole yuko Carrington pale.
maana Afrika watu hawaachani kwa usalama.
Ni nadra sana.
Afrika watu hawaachani kwa usalama, nadra sana, hasa inapofikia mtu anaondoka anaondoka baada ya timu kupoteza. Maana kocha hujua hawezi kuridhika, eh? Yani muangushie zigo katika rekodi ambazo Job amezitaja hapa au mseme nini. Of course pamoja na yote hiyo ndio sababu inayotajwa kuwa ni ya msingi, ingawa wanaikava na haya mambo mengine kwa ajili ya heshima vile vile ya kocha.
Okay. Kuna namna yoyote kwamba huenda pressure ya mashabiki, maana mashabiki wameongea sana tangu Simba imenyolewa kimataifa, mashabiki wameongea sana. Huenda hili nako limechangia pengine uongozi kufanya maamuzi haya ama namna gani? Kwa sababu ukienda katika asilimia za Gomes tangu amechukua Simba, unaona kabisa ni mwalimu pengine ambaye alihitaji kupewa muda na kilichotokea ni sehemu tu ya mpira wa soka. Hans.
Mi nadhani Gomes walianza kumtafuta mara baada ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, wakati Simba wanapoteza. Unajua Simba kama wangekuwa na mkurugenzi wa michezo na mkurugenzi wa ufundi, basi hao watu wangeweza kuangalia performance ya team kila siku, lakini kwa kuwa hao watu hawapo, basi CEO ndo anatakiwa kuangalia performance ya team kila siku. Yeye ndo anawasiliana na kocha mkuu, kwa nini tunakwama. Game iliyokuwa inafuata walipata sare dhidi ya Biashara. Game tena iliyofuata dhidi ya Dodoma walishinda, lakini unaona performance haikuwa nzuri. Kwa hiyo CEO alikuwa anawasiliana na kocha na kocha lazima amwambie kwa nini tunakwama hapa na hapa.
Mwisho wa siku ni performance ambayo juzi mimi nilitegemea kwamba kama Didier Gomes Da Rosa atachana na Simba sitoshangaa, kwa sababu ilikuwa ni terrible performance, ilikuwa ni performance mbaya, na hususa kipindi cha pili. Yeye mwenyewe ukimsikia jinsi ambavyo anazungumza, amezungumza mambo ya kiufundi zaidi kwamba walitengeneza nafasi nyingi lakini hawakuweza kuziconvert, ni matatizo ya kiufundi, lakini waliacha nafasi kubwa sana between the line ambayo Lucky Mkwenya na Wonder Wydad waliweza kuziconvert zile nafasi na kuweza kupata magoli. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakiri kiufundi kwamba timu ilifeli, lakini tukubali tukatae, this season, msimu huu Simba wachezaji wanaonekana hawako fiti kwa 100% mental, lakini pia katika upande wa mwili wanaonekana hawako fiti. Kwa hiyo kitendo cha fitness coach pia kuondolewa, I think Simba wameona mbali zaidi, kwa sababu wachezaji ukiangalia decision making wakati wapo kwenye box, wakati wanatakiwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, unaona hawafanyi hayo maamuzi. Lakini kuna wachezaji ambao wamesajiliwa, unaona wana struggle kuingia kwenye first 11.
Sasa hilo naamini moja kwa moja linaenda kwa kocha wa fitness, kama yeye amefanya kazi yake vizuri na kilichobaki ni kwa mchezaji mwenyewe.
Ndiyo, inaenda kwa kocha wa fitness, kwa sababu kocha wa fitness anatakiwa wachezaji wote kuwa wako fit 100%.
Lakini mimi katika kuchunguza kwangu makocha hutolewa kwa shutuma nyingi, ila nimepita sana mitandaoni na nakutana na watu wa Simba. Kwanza nawapongeza, yaani pamoja na kwamba timu imetolewa, kwanza wakupenda hata kauli za viongozi wao, mambo ya usaliti wengi ulikuwa ukiwafuatilia.
Yeah, sure.
Hata hivyo katika watu mashabiki 10 wa Simba, katika mashabiki 10 mmoja au wawili ndio walikuwa wanamlalamikia kocha.
Yeah.
Yaani Gomes hajaondoka pale kwa zogo kubwa au kwa tension kubwa ya mashabiki kwenda kwa uongozi kwamba kocha aondolewe.
Aondoke.
Kuna kitu mashabiki bado hawajakielewa. Nilikuwa naona wanawalaumu wachezaji wapi, lakini Gomes wanamkwepa. Nadhani na wao wamejishtukia kwamba wamefika robo, wamechukua mataji yote mawili last season, bado hawajaona kocha kama ni tatizo la msingi.
Na
Wengi walikuwa wakisikiliza interview zao, labda signings mmoja sasa tumepigwa sijui hivi, lakini kwamba kocha alikuwa kwenye pressure kubwa sana ya kufukuzwa, kwamba labda uwezo hana au nini.
Kwa kuongezea, unajua, kwa kuongezea tu Edo,
Na hata Uncle Tom nilivyofanya mazungumzo naye juzi nikiwa namwambia endapo Simba itafanya maamuzi ya kulifurusha benchi la ufundi itakuwa sahihi wakiachana na Didier Gomes, akasema kama Didier Gomes ndiye aliyehusika katika swala zima la usajili wa wachezaji hawa ambao tunawaona hivi sasa, hasa baada ya kuondoka kwa Chama na Miquissone, basi Gomes anatakiwa aondoke, lakini kama waliosajili ni watu wengine, Gomes anastahili kubaki.
Tanzania makocha waga sajili bwana, tunajua hiyo.
mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua mchezo wa juzi dhidi ya au Galaxy haianguki sana kwenye swala la mwalimu.
Jwaneng.
Mimi binafsi bado naendelea kuanguka sana na wachezaji. Unajua ni mchezo ambao ulikuwa uko very open na sioni kama Simba waliperform vibaya kwenye ule mchezo. Isipokuwa walikuwa punished kutokana na ukosefu wa nidhamu kwa wachezaji wenyewe ambao walikuwa ndani ya mchezo. Ndio anasema ningekuwa kama nina uwezo au niko katika moja kati ya sehemu ya kufanya maamuzi kwenye yale, moja kwa moja ningewajibisha wachezaji kwenye ule mchezo.